At least nimeinvest mahali.
Mahali, eh.
Yeah, so sitahangaika hivyo. Siwezi tena niende nitumiange mtu pesa. Never. Siwezi.
Unaweza advice nini? Unajua kuna watu wanaweza. Hey, good people, hope you're doing amazing. Hope you're doing great. First of all is to thank you all for always tuning in. I can't take it for granted. And today guys, najua mnashangaa niko wapi na niko na nani. Nataka kwanza ajiintroduce. Kwanza wacha nikuwekee tu hii ndo.
Yeah.
Na mimi niweke yangu ndo tusikike. So leo niko na mgeni. Mi ni mgeni wa mtu. Nataka ajiintroduce, ajiseme yeye ni nani. Najua mmemuona mahali but wacha ajiintroduce tena kwa wenye hamjamuona. So hi.
Hi.
Nataka ujiintroduce kwa watu wangu. Ndio tuambie mbona tuko hapa na tunafanya nini hapa na tuko kwa nani.
Hi guys. I hope mko fiti, mko poa. I know there is some people wenye wananijua. Mi ni Sharlet. Yeah, and me I'm the one mwenye nilikuanga nimeenda Germany. So today nimeamua kutembelewa na wageni for some interview kidogo. Yeah.
Yeah, leo nimeamua nitembelee Sharlet.
Yeah, Sharlet.
Ni msichana mmoja alikuwa ametoka abroad and nilifeel vibaya tu venye nilionanga video yako alafu napata uko airport like mtu ana try kukubetray. That was not good. Like okay, kitu nataka tuanze kuongea sahi ni mbona nisikia mambo za betrayal, watu wazazi wamekuneglect huko.
Yeah.
So unaweza tuambia more na venye mlipatana na Harvey.
Actually, Harvey tulipatana naye time nilikuwa shule. Yeah, time nilikuwa shule ndo nilipatananga na huyo boy.
Campus, high school, Campus.
Campus. Yeah. Though sikuwa nimemaliza, but tulipatananga naye. So tukadate. But sasa home kuna huyu nani anaitanga step mom. Mi ni like mamangu alinileta tu niishi na babangu.
Okay, before tujaenda sana kwa huko kwa step mom, tunaweza ongea about mlipatana na Harvey mkaanza kudate. Harvey akaenda kuintroduce kwa wazazi ama ni nini iliendelea, ama wazazi ndo walijulia wapi nyinyi wawili mna date?
Yeah. Actually, Harvey aliniintroduce kwao. But sasa kwao mi sikuwa naelewana na mamake. Mamake like hakuanga ananitaka sana. Sasa na kwetu pia mimi huyo step mother yangu hatukuwa tunaelewana sana.
Wow, hebu kwanza niulize, kwani Germany you do feel nini? Onion ama hey, sisi wa Kenya tunajiaibisha tu hivyo tu bure.
Yeah. We just do like in Kenya.
Unaona watu wana peel onion. Mimi nadhani ile kile kikava kiko dry ndo unatoa. Huku una peel kama viazi.
Una peel.
Germany on it. So guys, before nimefika hapa and Sharlet ameniambia kwanza tukuje kitchen tu prepare kitu. Kwanza unaweza tuambia what tuna prepare alafu tuendelee kuongea.
Yeah. So I was preparing some beef stew and rice.
Leo tunashiba. Leo tunashiba. So in case utakia ni kuhelp, feel free, nitakusaidia. Sawa?
Haina shida.
Okay, kitu ingine umesema ulienda kwa kina Harvey. Walikukataa. Ni nini unafikiria ilifanya like wanakukataa mbona?
Actually, they see like nilikwanga maybe na mimi naharibu Harvey juu walikuwa wananiona like nakaa mbaya.
Acha nikusaidie kukata hii. Aha.
Yeah.
Mbaya as in, kwani cause nilikuwa nasikia ati wakisema sijui hukuwa na do by then. Walikuwa wanataka
Sikuwa na do, sikuwa na do actually.
Na kwani wewe ndo una nini? Kwani wewe ndo umeoa mtu? Si Harvey was the one to provide for you.
Exactly. But sasa sijui nilikuwa tu nachukiwa hivyo sana.
Ukaamua mwachane. Nani?
Mi niliamua, hey, kani hivyo, let me just look for some money. Nikae peke yangu juu nimekataliwa home, nimekataliwa kwa kina ndoa.
Kwa kina ndoa.
So
Kwa kina ndoa ni kukali.
actually sikuwa like tumeoana, but we were in that process. Yes.
So umetoka kwa kina Harvey. Ulienda wapi after hapo? Umeshatoka kwa kina Harvey. Ulienda wapi?
Actually, Nikitoka huko si like nilikuanga home, though I hate that friend mwenye nilikuwa nimekwambia, that friend mwenye aliniconnect nikaenda. Yeah, so she was the one mwenye alikuanga ananishughulikia that process ndo nipande majuu. Yeah.
So na huyu friend alikujaje? Like tunaweza taka, cause nilisikia budako akisema like yeye ndo alikuanga behind that thing. Do you believe ni babako ama unaona kama ni story za jaba?
Actually mi nilikuwa naona kaa ni stori za jaba. Juu that one was a stranger. Na mi like hata naona tu ni si before nilikuwa nimesema my friend ndo alikuwa ameniconnect with that guy stranger mwenye saa mi sijui. Sasa si ndo after hapo mi nikafaa nini, akaniconnect, deal ikaivana, nikaenda majuu, but story ya dada hapo sioni.
How comes ulikam, oh, okay, ulimtrust juu ni friend yako?
Nani?
Mwenye sasa mwenye unasema alikupeleka.
Juu yeye pia alikuwa ameconnect kazini yake huyo rafiki yangu na ikaenda. Sasa after hapo nikaona nika trust. Nikasema let me go nione. Yeah.
So, kule home ushakataliwa na mamako mlezi. Ulikuwa unajua huyo ni mamako wa kukuzaa?
Hey, actually nilikuwa okay, nikiwa mdogo I just knew juu mi nilikuja nikiwa very young. I think I was 1 year old juu niliambiwa na dadi yangu nililetwa ka niko na mwaka mmoja kutoka kwa mamangu. So actually kwa akili yangu nimejuanga tu hiyo ni mamangu. But sasa nilifika mkubwa, like I was in tuseme form 2 hapo hivyo. Sasa ndo nikasikia rumors, watu wananiambia, "Unajua wewe huyu si mamako, unajua wewe uliletwanga tu ukiwa mdogo," and mi sikuwa na believe juu watu wananiambia tu huyo si mamako, huyo si mamako. Nikasema we kitu like nitakuja niulizie dad vizuri, aniambie kama niko na mama yangu juu sikuwa najua.
Na ni nini ilikuwa na feel usikia wasee hawakutaki kwa hiyo familia yao? Like ni nini walikuwa nakufanyia yenye ulikuwa na feel these people don't want you there?
Hawako wanafanya sawa juu sometimes unaweza pata like those brothers of mine and sisters maybe huyo mama anaweza waambia dada walipie fee and then mimi utasikia, "Oh, huyu akaekee home atusaidie kazi, utamlipia baadaye." So hapo nikaanza kuifeel why, mbona hao wanaenda shule wanalipiwa fees, mimi like huyu mama anaambia dada sinilipie fee, like ningoje ngoje, so
Na wewe ulikuwanga very comfortable like okay, mamako ushaambiwa shule like utaki, we si wa huyu mama. Ulichukua step ya kwenda kuuliza budako kitu nasikia huko nje ni ukweli, ama wewe tu ulinyamazia ukaendelea tu kuishi?
Actually, I didn't ask. Nilinyamazia tu mpaka venye ilifika hii time. Nakumbuka time yenye HK alituletanga daktari. Ya sasa ndo daktari akasema niko na mama yangu.
Speaking of HK. Nimesikia ametupa mistari huko. Like niambie.
Watu
Kuna kitu huko nyuma yenye hatujui, tukue tujiprepare ama wewe?
Actually hakuna kitu kama hiyo. Sema tu kweli, walai.
Niambie tu. Niambie tu, najua ni tu mimi na wewe.
Hakuna.
Guys, nyinyi mnaona aje?
Hakuna, ni ile like tumezoeana. So watu wanaweza sema maybe, oh, sijui tuna date chini ya maji, sijui HK ananitaka chini ya maji, but hakuna kitu kama hiyo. Sasa si mi like mi ndo nilimtafuta, mi ni client wake, sasa mbona tena nikwe?
Client anaweza geuka kuwe bibi.
Hapana, lakini hakuna kitu kama hiyo. I don't know where I've misplaced my matchbox.
Oho.
Let me check. Oh, it's here.
Okay. Ati umesema like hiyo tu ilikuanga tu for fun. Oh, sawa basi. Najua tutakuja tu kujua baadaye. Unaweza sema tu ilikuanga hivyo, ikuwe yeye ameshajiekea.
Hakuna, walai, hakuna.
Hakuna. Okay, ni sawa basi. Lakini si amekusaidia?
Amenisaidia sana juu mi nimejua vitu mingi sana. Naona nimejua vitu mingi. Sasa kama si yeye ningaijua kama Mama Havi alikuanga like mchawi, juu unajua ni aliniconnect na huyo daktari. Sasa ndo nikajua vitu mingi sana kuhusu familia yetu. Na my dad. Unajua hata hatukuwahi ati Ati baba yetu, but sasa like baba yetu anakwanga msiri sana. But sasa tulijua sasa deeper deeper kuna vitu mingi ameficha na sisi hatujui. Unaona?
Okay, speaking of your dad, mlikuwa mnasema you don't know kazi yenye babako anafanya. So that means alikuwa anatoka anaenda kama nyinyi hamjui.
Eh, dad alikuwa anatoka. Eh, anaenda. Hatujui, si bora anatupea fees, analipa fees, anatubuyia food. Eh, anafanya everything. But sasa this one kiasi. Oh, gosh. Eh, sasa hatukuwahi jua anafanya nini.
Hadi wale hujajua babako anafanya kazi gani.
Hatujui actually, hatujui.
Anyway, ni kama HK anajua juu nilikuwa nasikia sijui akimwambia nini, ni kama anajua. But Hizo, cause mimi nikisikiza nini kwa hiyo interview, sijui nilikuwa nasikia sijui akiambiana sijui sitaki unikujie na Subaru.
Walai.
That means the guy knows place budako maybe anafanya kazi, lakini hiyo ni yake.
By the way, but hiyo ni yake. Juu si dad hata umuulize, like hata mkianzanga tu hiyo story anakwambia si mnakulanga, si mnalipanga fees, mnafanyia everything, so why ask? Ah, tulifika mahali tuka give up na sasa kumuuliza mambo ya nini ya kazi anafanya. But mama mlezi alikuwa tu, yeye alikuwa tu anakaanga home.
Okay, na speaking of Harvey, mlipata mshaachana. Si mshaachana?
Yeah.
Like, are you planning to go back to dating ama umeamua upige break ama umesema maybe ujipee time?
Na Harvey ama nani?
No, with maybe another guy. Hadi Harvey si mnaweza Why?
Never. Never, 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 never.
Mbona anasema never na nguvu?
I never. Mse kenye alinifanyia akakula pesa yangu. Hata kama ni mama yake ndo alikuwa na cost, but mi siwezi rudi kwa kwao. Eh.
Okay, like umeamua ujipee break.
Eh, mi nimeamua nijipe break juu I'm still young. So nataka nijipange, nijue venye like life yangu itakuwa huko mbele. Eh,
And unarudi kazi. Unarudi
hata nilikuwa bado hata sijamaliza shule juu actually inafaa nirudi shule. Najua nilitoka huko kaa sijamaliza. So inafaa nirudi shule. Bado niko na job.
Uko Germany?
Eh, juu huko si bado unaweza nini, unaweza apply sponsorship ya kusoma. Then I continue with my course.
Oh.
Yeah.
Okay, nilisikianga last time ukisema unataka kurudi muende mkae na mamako, utaenda kukae na mamako na nimekaa place umeniambia nikuje, akukai kama mnakaa na mamako. Ni nini ilifanya ukaamua ujikaishe ama maybe ni nini imeendelea, mama kwa wapi?
Like ay, mamu ye story yake pia ni mrefu. Juu actually I think akona nini mwingine, akona stepdad. Aliolewa na stepdad mwingine. So
Mwenye like wewe hujui?
Eh, mi simjui bado. So
What do you mean? So hakukwambia?
Kuniambia.
Na ulijua je ako na huyo stepdad mwingine?
Nilisikia story, rumors, alafu si unajua niko na sisters, ako na sisters, like niko na sisters wengine. Eh, ni wa different dad. Sasa si obviously.
Eh. So like umeamua umkai na yeye.
Eh, mi nimeamua si nilipata pesa yangu, so nimeamua nikae peke yangu. Nijipange. Kama ni kurudi Germany nirudi, mi niendelee na shughuli zangu, kuendelea kusoma niendelee kusoma hivyo. Yeah. Don't want a lot of drama juu hii familia yetu inakaa iko na drama nyingi sana na mi sitaki.
Na title deed wewe ndio ulibaki nayo ama ulipatia mama
Nilibaki nayo actually. Yeah. I'm looking for an advice. Naweza fanyia hiyo nini title deed kama ni kuuza nini.
Na hiyo nyumba yenye ilikuwa kwa hiyo shamba ilienda wapi?
Shamba. Hiyo actually si ilibomolewa, sasa hii ni nini imebaki peke yake. Naitwa aje? Imebaki tu hivyo shamba juu nyumba ilibomolewa. Yeah.
But niliona iko place kama kwa town hivi.
Yeah, iko town, so even hata naweza uza. That's why I'm telling you I'm looking for an advice ya kunini. Mi sitaki nipe mzazi akae nayo. No.
But si niliona ni kama kuna shule iko karibu, college. So unaweza nini tengeneza rentals hapo?
Yeah, by the way, I can, yeah. Naweza tengeneza rentals. Nikwenge na nini niweke hapo hivyo mtu atakuwa anakaa hapo juu mi nafikiria nirudi Germany niendelee na kazi ya.
Eh, juu itakuwa tu inakupea ka income tu kiasi.
Exactly.
Hadi kama si mob kama yenye unaearn huko, kuna ile pesa at least
itakuwa ina nini. Alafu nikirudi Kenya Hata kama huko kazi nitakuwa contract yangu imeisha, nitakuwa tu najua, nikienda Kenya at least nimeinvest mahali.
Mahali, eh.
Yeah, so sitangaika hivyo. Siwezi tena niende nitumiange mtu pesa. Never. Siwezi.
Unaweza advice nini? Unajua kuna watu wanaweza learn through wewe. Kitu unaweza sema, kuna watu wanaweza learn through wewe, maybe vitu zenye umepitia. Kuna mtu maybe ako hapa young, amepitia the same same thing. Unaweza mwambia aje?
The thing I can tell him or her. Kama like ameenda majuu venye mi nilikuwa nimeenda. Ai, afungue tu akaunti yake ya kuweka pesa, akuwa na save huko. Juu mi kenye nilifanyiwa na bado mauchawi zilikuwa zina involve. Heri tu ujiekee pesa yako. Hata ati unaamini mzazi wako unampea akuwekee. No. No, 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 no. Heri wewe mwenyewe ujiekee tu.
Yeah. Na sijui mbona unapatanga most people wenye wako abroad, unapata mtu sijui alikuwa anatumia bwana yake pesa. Mbona unamtumia? Like si you save then ukuja hapa Kenya unamtrust hadi umjui, mulipatania huko mmeshapendana, alafu because you trust the guy unashaanza kumtumia pesa.
You know what? Kuna kitu inaitwanga mapenzi. Uonangi ile like kuna mtu anaambiana ati babe, ati wacha mi niende majuu, and then kama mlikuanga na mtoi unasikia babe, si utakuwa unakaa na mtoi, mi nitakuwa nakutumia pesa. Akimsa utakuja upate kuna mtu aliku replace. Sasa pesa yako zenye unatumianga, hata maybe huyo mtu alichukua mtoto akapeleka kwao akae na nyanya yake.
Mimi naweza kuua.
Unaona? Sasa we kazi yako utakwanga tu unatuma pesa. Unatuma na kumbe hao wanajibamba na pesa yako. Mtoto amepelekwa ushago, anakaa na nyanya yake. Sasa unaona? That's why hiyo ndo nililearn. But sasa hiyo yangu ilikuwa kumbe mama ya Havi alikuwanga mchawi na alikuwa anatumia kufanya nini, kunifunga akili. So mi nilikuwanga tu namtumia yeye do, namtumia, namtumia, namtumia. Sikuwanga najua, basi alikuwanga ananidanganya amefanya investments.
Like huku ukutaka kufuatilia ujue maybe uonyeshwe ulisema sijui umebuy shamba, uende uonye huku unamwambia ukiwa huko nataka kuona hiyo shamba ama nini ilikuwa inaendelea?
Like nilikuwa namwambia, nikamwambia by the way I will come. I will come tuende tuangalie hizo nini shamba umebuy na business umefungua. Akasema it's okay. Ndio sasa nikajipanga, nikaomba leave, nikasema acha niende kwanza home, I'll be back. We, nakuja nakutana na visanga, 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 visanga. Yeah.
But at least ulilearn kitu.
Ay, nililearn a lot. Mi hata kuna tu vitu zingine sikuwa najua. Hiyo nini imefanya nikajua mama yangu. Hata sikuwa amini. Watu walikuwa wananiambia by the way ukwangi mtoto wa hapa, and I'm like, huh? Ati huyu si mama yako. But hata the way alikuwa ananitreat sometimes nilikuwa tu naifeel and I'm like kuna hao wengine wana like wakinini wanatreatiwa different na mimi sometimes. Tukibaki juu unajua daddy sometimes hakukuanga. Sometimes anaweza enda huko job akaiko maybe hata a week atarudi. Sasa akirudi tukibaki na huyu mama mwingine. Hai. Mi kuna venye alikuwanga ananitreat mpaka naifeel, but mi nilikuwa tu kwa akili najua, ah, huyu ni mama yangu. Kumbe si mama yangu. Yeah.
Okay, aki I'm sorry kwa kitu yenye ulipitia.
Yeah.
And at least umelearn cause kama mimi sijui kama hadi nikiweza toka hapa niende abroad naweza itikia kutumia mwanaume pesa cause najua obvious ataniosha.
Isha poa.
Ataniosha na akimbie. Sasa nitakuja nililie nani?
Utaoshwa.
Nitalilia nani?
Utaoshwa, utaoshwa vibaya sana.
Nitalilia nani? Niambie nitalilia nani?
Utaoshwa. Usiai jaribu. Ukienda, just open your account. Kama if you want to invest, invest mali huko ama kama utakuwa, but I don't advise you ati uachie mtu ati akufanyie nini. Hiyo pia walai utakuja mtu hata hajai kufanyia kitu. Kama ni business hata kumbe ishaanguka na bado unamtumianga pesa. Hata inafaa in fact yeye akutumie juu kitu umefungua business umefungua, so obvious uta expect ikupe profits. But yeah, hakuna profits anakutumia. Sasa unaona hiyo haiwezi make sense. Yeah.
Okay, na like unaweza taka maybe unaweza saidia mtu mwenye yako hapa maybe anataka kwenda abroad. Kuna venye unaweza msaidia wewe?
Actually, yeah, nilikuwa na slot karibu mbili ama tatu. Yeah.
So mwenye anataka kwenda like afanye aje?
Actually, I will just share the number. Wataiweka pale kwa YouTube, then mwenye atataka ata call kwa hiyo number, then we shall see what next. Yeah.
Ni sawa basi. If maybe wewe uko hapo, obvious kuna vitu zenye wewe unafaa usikae hapo maybe hadi una passport na umekalia tu hapo unasema ati unangoja Sharlet akusaidie.
Yeah.
Hata kuna bado kama anataka kusoma, kuna nini zingine zinakuanga za sponsorship if you want to learn abroad. Yeah, unaweza nitafuta, I can connect you if you want. Juu hadi mi naenda pia nisome abroad nikifanya kazi. Yeah.
Yeah, so guys, Sharlet ashasema part yake na tutakaa tukiinteract na yeye sana sana before arudi, tutakuwa mnaniona tukiongea na yeye, tunapatana, tunaongea mawili matatu. Yeah, pia maybe atasaidia wenye wako hapo wenye wanataka kwenda, but usikae hapa tu kuwa hauna anything. Una anything like totally hadi una passport, una pesa yenye kiasi umejiwekea ndo uweze kwenda hapo. So make sure umejipanga. Kama unataka wewe utatu DM, tutakwambia kitu yenye unafaa kufanya next. So guys, keep tuned and see you next time. Bye.